Good, what's happening family? Mbogi ya Juma DePinbwoy, wale mafans wangu mazee. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Oya, na hiyo ndio jina yangu msee. Karibu popote ulipo. Oya, kama una watch hii for the first time, you know what to do mazee. Subscribe na utulie. Hapa tunafanyaga ma audio na ma video reactions. Venye leo tunakuja na ka audio reaction kutoka Uswahilini Bongo kule kwa Mama Samia Suluhu. Samia Suluhu, the president wa Jamhuri, wa Muungano. Whatever man, ya TZ msee. Tunakuja na Mr. True Boys. True Boys in the building. Nay wa Mitego. Jamaa mwenye kuchana tu hivi inakuwa gatari na always huwa ni free thinker msee. Huyu jamaa anasemaga vitu zenye zinahusisha yani jamii. Yani ukitaka kio cha jamii Bongo ni Nay wa Mitego. Juu huyu jamaa akiwa anahisi kitu ni kibaya huwa anakisema waziwazi. Anaga time na kujibana, anaga muda wa kujificha ficha, anaga time yani kukubembelezana msee, anaga time kama hizo. Ni Nay wa Mitego. This time round anasema anakuja na track inajiita Sherehe. Yeah, yana na sherehe tu. And then anasema ni mwisho wake kunywa pombe, anakunywa oya. Mtu anakunywa pombe and then anasema hiyo ndio kunywa kwake ya mwisho. Boys, haifanyagi, haijawahi fanyika. Juu ukikunywa pombe saa hii, kesho asubuhi utaamka na mahangover. Nairobi huku Kenya ama Kanairo wanasema mpaka utafute venye utatoa lock mazee. Hangover imekuzidi ile vibaya. So Nay wa Mitego anakuja na Sherehe, ndio jina la track mazee, na ni audio na reaction ndio hiyo mara that man. First of all, kama watch video for the first time, subscribe na utulie. Tunasemaga hapa ndo nyumbani kwa burudani mazee. Sawa. Bang. Sikiza track mazee. Sherehe, Nay wa Mitego, all the way from Swahilini Bongo man. Sikiza. Hiyo ni beat ya kupari mazee, ni kama iko na instruments ama piano piano kwa ndani man. Sikiza.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Shit. Ati analeo mara ya mwisho hataki pombe tena. Boss. Huyu ndio jamaa kona kitime aliachia ngoma ingine ambayo ilinibamba sana mazee. Maisha leo ni mafupi, acheni mimi nile ujana. Kujirusha daily sina na jana. Wananiita popo na kesha. Jamaa anasema ameacha sherehe, ameacha kunywa kulewa msee. Sikiza.
Sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe. Jamani, pombe pombe, hivi liletwa na nani? Yani tamtam mpaka kisogoni.
Jamaa anasema jamani, hii pombe ililetwa na nani? Yaani tamu tamu mpaka kisogoni. Huyu hawezi acha pombe bwana, sikiza.
Alogundua pombe moja kwa moja peponi. Kwanza nikishalewa na nikata aibu, alafu inanipaga vaibu.
Jamaa anasema huyu mtu mwenye alikuja na idea ya pombe kwanza aende jehanamu, aende chomeke huko. Juu ikikataga pombe tu hivi. Jamaa anatoka na fahamu and then vibe ndio hiyo inapanda vibaya sana. Oh, Nay wa Mitego mmesikiza.
Hakuna swali nakosa jibu. Ugonjwa Kiingereza bwana, pombe na tibu. Leo kamkesho kamnyweso, mbona na sweti sana jamani, nipe kaleso.
Jamaa anasema ile ugonjwa wa Kiingereza yeye anashikwa saa zingine hata Kiingereza akijui hata kimoja. Akishakunywa pombe Kiingereza zinatoka tu zenyewe. Yaani pombe ni dawa ya Kiingereza. Mambo gani Nay wa Mitego? Tunaanza hii track upya msee. Sikiza. Damn. Sikiza mistari man.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Acha pombe.
Jamani, pombe pombe, hivi liletwa na nani? Yani tamtam mpaka kisogoni. Alogundua pombe moja kwa moja peponi. Kwanza nikishalewa na nikata aibu, alafu inanipaga vaibu. Hakuna swali nakosa jibu. Ugonjwa Kiingereza bwana, pombe na tibu. Leo kamkesho kamnyweso, Na sweti sana jamani, nipe kaleso.
Jamani bwana, eti akishakunywa tu pombe hivi aibu zote zinamtoka msee. And then sasa vibe ndio inapanda, yani ako na morale ile mbaya msee. And then ile kigugumizi yenye huwa namshika time anataka kuzungumza Kiingereza hazikuji. Akishakunywa pombe tu hivi Kiingereza zote zinatoka uzunguni. Yani yeye anaongea ni kama Muinglandi mwenyewe, hata Queen Elizabeth anamweka chini man. Mambo gani Nay wa Mitego? Sikia.
Kama unadai naomba tuonane kesho, hela nayotumia leo ni marejesho.
Tukishalewa si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Okay. True story mazee, true story mazee. Anasema tukishalewa sisi walevi huwa saa zingine korofi ndio huo, lakini pombe ikiisha tu hivi, si ni mabeste mazee, zile zilikuwa za jana man. Oya, ndio kiivo man, watu wa pombe wanapendana msee. Watu wa pombe wanapendana man. Oh. Sikiza Nay.
Tukishalewa si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, kunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Acha pombe.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, na kunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Tusherehekee, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Mara ya mwisho sitaki pombe.
Leo nakunywa mara ya mwisho, kesho minaokoka. Tatizo nikilewa huwa naropoka, na kama na
Eti leo anakunywa mara ya mwisho and then kesho anaenda kwa Mungu, Baba niokoe, anaokoka. Ila tatizo moja ako nayo, akishakunywa pombe huwa anaropoka. Oya, huyu jamani kama anaimba akiwa tayari amekunywa man. Mpaka anaropokwa, anasema kesho anaenda wapi? Kuokoka. Mambo gani Nay? Sikiza.
siri zako jua ushaumbuka, kuwa mwongo mwongo, pombe na nifirisi, pombe na ibilisi, na hapa na kwacha leo, ila kesho tunakumisi.
Eti pombe ina mfilisi mazee. Pombe inamalizia do. Pombe iko na ibilisi na ushetani mazee. Mambo gani Nay man? Sikiza msee mazee. Damn.
Jua ushaumbuka, kuwa mwongo mwongo, pombe na nifirisi, pombe na ibilisi, na hapa na kwacha leo, ila kesho tunakumisi. Nikishalewa na kwanga mzee wa fiksi, na ahidi ajira kati sina hata ofisi.
Jamaa anasema ako na uongo mwingi msee. Pombe inamfilisi. Pombe ina ibilisi. Anaiacha leo lakini kesho anajua taimisi. Yaani jamaa akishalewa ana mzee wa fiksi. Yaani anageukaga mzee wa fiksi. Yaani kusema tu mambo zenye ziko man. Mpaka akiwa mtaani hivi anaona vijana wamengedengede tu hivi na amelewa, anawaambia oya, nyinyi kazi yenu kukaa tu hapa, nitawaandika ofisi mfanye kazi. Ye mwenyewe hana ofisi. Mambo gani Nay man? Man, what's wrong with Nay wa Mitego? Nikwambia huyu jamaa hatari man.
Nikishalewa na kwanga mzee wa fiksi, na ahidi ajira kati sina hata ofisi.
Eti
Oh, leo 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 leo, acha nilewe leo. Oh, leo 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 leo, mtanibeba leo.
Tukishalewa si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Okay. Louder.
Tukishalewa si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Nice. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, kunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, na kunywa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Tusherehekee, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Sikiza beat man. Sikiza beat yo. Hii ni beat ya ulevi, hii ni beat ya kupari, hii ni beat ya sherehe, zinangojea video hii track drop man. True Boys in the building.
It's your favorite sound.
Yup, it's your favorite son, maze. True Boys in the building, Nay wa Mitego all the way from Uswahilini Bongo. Umesikia track, maze. Sherehe, jamaa nakwambia anaacha pombe lakini ikifika kesho ataimiss, maze. Oya, ni Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Ukipenda hiyo episode unacheka like hapo. Unaweza decide kuniachia tu like ya Nay wa Mitego. Hiyo track ni moto sana maze. Tunaingojea video maze. Tuta react to it mara that that maze. I'm done and I'm out of here. Oya, kama unapenda pombe waka na uwe responsible man. Sawa, usitukane tu watu. Kunywa pombe na heshima. Heshimu wenzako, watakuheshimu na pombe yako pia man. Na kila asubuhi ukishakunywa usiku wote, asubuhi mfikirie Mungu maze. Mwambie Mungu, niongezee maisha, nipate pesa tena, nikunywe pombe. Booyaka, moto pia man.